Kubwa ilikuwa itakuwaje kama hawa watu watakuwa wana maradhi? Je, wakiondoka hawataacha mbegu? Na vijana wetu wakija wakaja kupatia maradhi hapa. Tukazungumza sana, lakini walinihakikishia kwamba serikali imechima imeundertake kwamba watahakikisha kwamba hapa panakuwa sterilized ya kutosha, disinfected ya kutosha, ili wakija vijana pawe hapana shaka yoyote. Waliponieleza hivyo nilipata matumaini, lakini mwambia DVC kwamba lazima tuhakikishe kwamba kweli linafanyika, na kabla ya kukabidhiwa hostels kuzipokea tena, tuhakikishe kwamba hilo limefanyika, tujiridhishe kwamba limefanyika, kwa sababu hatutaki hii kambi tukufu sana, maana ina jina la rais wetu, igeuke kwamba hapa chuoni ndio epicenter ya kusambaza ugonjwa. Maana watu sasa hivi wamekwenda makwao, kila mmoja hakuna alikokwenda na kukujua mwenyewe. Sasa asije mkawa sasa akiugua hapa wakasema unaona, kwa sababu serikali ilileta wagonjwa pale ikawaweka ikatuachia mbegu ya ugonjwa. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa ndio issue yangu kubwa ya concern, na hata tulipopata agizo lile la kwamba sasa serikali imeruhusu vyuo vifunguliwe, mazungumzo yangu na DVC yakawa tena, ilikuwa hata kabla ya hii ruksa kutolewa. Unajua tumezoea sisi, unajua wakati mwingine kuna namna kiongozi anavyoanza kupeleka messages ya kitu ambacho anachokifanya. Kuna hotuba, mazungumzo yake ya rais alipokuwa anatoka Chato kuja Dodoma, kuna mahali alisema, nadhani Singida, ni note kwamba nadhani sasa wanajiandaa kufungua vyuo. Kazungumza na DVC, tumejiandaaje? Maana naona kama mwelekeo huu ni kwamba hivi vyuo vitaruhusiwa kufunguliwa karibuni. Akaniambia sisi tushajiandaa vya kutosha. Na kweli baada siku ya pili yake ndio ikatoka ile tangazo kwamba vyuo vinatakiwa sasa vifunguliwe tarehe 1 mwezi Juni. Kwa tumekubaliana leo tukutane na mimi kujua kutoka kwenye management tumejiandaa kweli kuanza tarehe 1. Hayo mazungumzo tutafanya baadaye,